Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako, kwa asubuhi njema na kwa siku nyingine njema, kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa pendo lako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kuwa umwema, mwenye rehema na neema. Asante kwa sababu unatupenda. Asante tena kwa kutupa lango hili la siku ya Jumatatu, na libarikiwe lango hili sana kwa utukufu wa jina lako, katika damu yako Yesu Kristo. Ninakushukuru mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, Bwana wa utukufu, Yesu wa Nazareti uliye hai. Asante kwa ajili ya mtazamaji, asante kwa ajili ya msikilizaji, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya rehema zako. Mapenzi yako na yatimizwe tunapokwenda kusikia neno lako la uzima, tunapokwenda kujifunza habari hizi njema katika jina lako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba tutawale, timiza lile la kwako, gusa kila moja sawasawa na mapenzi yako, ukaponye nafsi, ukaponye na roho yake, ponye na mwili wake, akatiwe nguvu kila asikie na atazamaye. Ikawe baraka kwa jina la Yesu Kristo, ikawe neema kwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana Mungu mwenye nguvu, asante sana Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante sana Mwokozi, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Na kusalimu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hongera na ubarikiwe sana kwa kuingia katika Jumatatu nyingine nzuri ya mwezi wa 6 2024. Neema ya Kristo endelee kuwa pamoja nawe. Nikuombe uendelee kutamka baraka kwenye Jumatatu yako, Jumanne yako, Jumatano yako, Alhamisi yako, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nami nasema ibarikiwe Jumatatu hii, iwe baraka katika jina la Yesu. Ibarikiwe Jumanne, ibarikiwe Jumatano, ibarikiwe Alhamisi, ibarikiwe Ijumaa, ibarikiwe siku ya Jumamosi na Jumapili. Ubarikiwe mwezi wote, kawe furaha, kawe baraka, ikawe faida, isiwe hasara kwako katika hali ya kiroho, katika maisha yako ya Ukristo, lakini katika maisha yako ya kazini, ya biashara, ya mashambani, isiwe hasara bali ikawe faida. Na kutamkia baraka katika jina la Yesu. Natamka kushinda wala sio kushindwa katika mambo yako yote yaliyo mema yanayomtukuza Yesu Kristo, Bwana wa Bwana. Karibu sana, tuende tena tupate kujifunza neno la Mungu siku ya leo. Ujumbe unaojifunza ni kwa habari ya kitu kinaitwa uoga. Uoga. Uoga ni nini? Uoga. Uoga ni neno dogo, lakini lina maana kubwa na ni jambo kubwa na zito sana. Ukizungumza hivyo, tazama hivyo kibiblia, neno linaloitwa uoga. Kwa hiyo somo ni habari ya uoga. Uoga. Uoga ni nini? Nataka nikueleze kidogo kwa sababu kuna kitu kikubwa ndani ya neno hili na ambacho kimetesa wengi, na hata sasa hivi ninavyozungumza, inawezekana unanitazama na kunisikiliza, unateswa na mambo yako mengine yameharibika mengi, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa uoga. Uoga. Kuna watu wameshindwa kufikia lengo, kuna watu wameshindwa kufikia maamuzi mazuri kwa sababu ya kitu kinaitwa uoga. Kuna watu wamefarakana na imani katika Yesu Kristo kwa sababu ya kitu kinaitwa uoga. Uoga ni nini? Biblia itatupa jibu. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Naomba nikasome neno la Mungu sasa katika waraka wa pili wa Timotheo, au niseme Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo. Timotheo wa pili, nitasoma sura ile ya kwanza, baadaye nitasoma mahali pengine. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 7. Sikiliza, anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Uoga ni nini? Uoga ni roho. Uoga ni roho, na si roho ambayo inamtukuza Mungu au iko kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ni roho ambayo ipo kwa sababu ya kutimiza mapenzi ya Shetani. Ni roho ambayo ipo kwa sababu ya kuharibu maisha ya mtu anayeitwa Mkristo ambaye anamtegemea Yesu Kristo mwenye imani au ambaye pia ana imani dhaifu dhaifu. Lakini nitaka nikwambie tu kwamba uoga ni roho. Uoga ni roho, na ni roho ambayo inatumiwa sana na aitwaye Shetani na Ibilisi, yule nyoka wa kale mlaaniwa. Huyu anaitumia hii roho anatumia kitu kinachoitwa roho ya uoga kuharibu maisha ya wengi. Kwa hiyo uoga ni nini? Biblia inatufundisha, maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Kwa hiyo uoga ni roho, ni roho na si roho ambayo Mungu anatupa, ila inatengenezwa na inaletwa na imewekwa na Ibilisi. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu mtakatifu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Bwana wa mabwana, yeye atupendaye hakutupa roho ya uoga, hakutupa kitu kinachoitwa roho ya uoga. Katika kumwamini na katika kutuumba kwake tangu mwanzo, alipokuumba tangu tumboni mwa mama yako, Mungu hakuweka ndani yako au ndani yetu kitu kinachoitwa roho ya uoga, bali anatuwekea roho ya kwake, Roho Mtakatifu, roho ambaye anatupa nguvu, roho ambaye anatupa ujasiri, roho ambaye anatupa ushujaa, roho ambaye anatupa kutokuogopa wala kutokutembea kwa kufadhaika. Sasa nataka nikwambie, kuna watu wengi mambo yao yameharibika, na hata ninavyosema hivi, watu wengine hata ambao wameokoka kabisa, wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, lakini wameshindwa kutimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kitu kinachoitwa uoga au roho inayoitwa uoga. Wameshindwa kutimiza mapenzi ya Mungu, wameshindwa kufikia malengo, wameshindwa kuchukua maamuzi, wameshindwa kumsikia Mungu. Niseme wamemsikia lakini wameshindwa kutekeleza kwa sababu ya kitu kinaitwa roho ya uoga. Inawezekana uko ofisini, inawezekana upo kwenye gari yako, hapo ulipo, na inawezekana unatembea na umetawaliwa, umezingwazingwa na kitu kinaitwa roho ya uoga. Kwa hiyo mawazo yako, akili zako na fikra zako kwa sehemu kubwa zimezidiwa na kitu kinachoitwa uoga. Hata unaendesha gari au uko shambani au kwenye biashara, uoga umekutawala. Hiyo ni mipango ya shetani ya kukuondoa kwenye kusudi. Hiyo ni mipango ya shetani ya kukuvurugia maisha. Hiyo ni mipango ya shetani ya kuharibu mwelekeo wako mzuri. Hiyo ni mipango ya shetani ili usifikie lengo. Tambua na elewa kwamba kitu kinachoitwa uoga ni roho, tena ni ya shetani ambayo ina kusudi baya katika maisha ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu unanisikiliza, au yeyote unayesikiliza, hata kama hujamwamini Yesu Kristo, inawezekana hujaamini katika Yesu na roho ya uoga imekujaa kwamba ukimwamini Yesu itakuwaje? Pengine utatukanwa, utatengwa, pengine utadharauliwa, pengine faida yako itaharibika, pengine mambo yako yataharibika. Ukimwamini Yesu kweli kweli na ukimfuata Yesu kweli kweli, utapewa heshima, utapewa thamani kuu, utafanikishwa na Yesu, kwa sababu yeye ni kila kitu, yeye ni mambo yote. Usikubaliane na kitu kinaitwa uoga ndani ya moyo wako. Usiruhusu kitu kinachoitwa uoga. Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ametupa nini? Biblia inasema bali roho ya nguvu. Manake roho anayotupa nguvu, bali ya nguvu na ya upendo, roho ya upendo, kumpenda yeye kuliko chochote. Ukimpenda Yesu Kristo kuliko chochote, anasema ukimpenda Mungu kuliko chochote, maana yake hakuna mamlaka wala uwezo wala nguvu wala roho nyingine itakayo kusumbua au kutia hofu na mashaka. Haipo. Kama umempenda Yesu kweli kweli, kama umempenda kwa moyo wako wote, moyo wako ukijazwa Yesu, ukijazwa na neno lake, kama Biblia inavyotufundisha kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi katika mioyo yenu na katika hekima yote na upendo. Kwa hapo anasema Mungu ametupa roho ya nguvu na ya upendo. Maana yake upendo wa Mungu husukuma kitu kinachoitwa hofu kinatoka ndani ya mtu. Nasema katika waraka ule wa Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, anasema upendo ulio wa Yesu Kristo unasukuma uoga na hofu inatoka ndani, haiwezi kuchangamana na mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu.
Usiwe na roho ya uoga, uwe na roho ya nguvu na ya upendo. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, unajua kwamba unaye Baba mwenye vyote, Yesu Kristo. Katika Waefeso sura ya kwanza pale kwenye mstari ule 20, 21 pale ukiendelea 22, anaonyesha kwamba vitu vyote viko chini ya miguu ya Yesu. Kwa ukiwa na roho ya upendo umempenda Yesu kuliko vyote, maana unajua Baba yangu anavyo vyote, Baba yangu anaweza mambo yote. Kwa sababu akasema neno la Kristo lijae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Likijaa kwa wingi litakusemesha wakati imetokea hatari, wakati imetokea misukosuko kwenye maisha yako, ofisini, kazini, mahali kokote, kwenye taifa, kwenye ndoa, popote pale kwenye maisha ya mwanadamu. Neno la Kristo litakupa ujasiri, kwa sababu neno la Kristo ni roho. Kwa Roho wa Bwana atakupa ushujaa, hautakuwa na uoga, kwa sababu uoga nimesema ni roho, au Biblia inasema ni roho, na ni roho ambayo ni ya yule adui, anaitumia ili kuvuruga au kuharibu maisha ya watu. Sasa uoga wengi wametawaliwa nao, na nataka nikwambie uoga ni kitu cha hatari mno. Soma Ufunuo wa Yohana, soma Yohana sura ile ya 21, Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kienda mstari ule wa 8, utaona jambo lingine la hatari sana, na watu wengi hawajajua. Nataka nikwambie uoga ni dhambi. Uoga ni dhambi, tena ni dhambi mbaya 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 kabisa. Hapa tukisoma ndo utajua. Inawezekana umeshasoma mara nyingi hapa. Twende tena, Roho wa Bwana atufundishe kitu. Ufunuo 21 mstari ule wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Yaani hii hapa ndipo kabisa utachoka na kushangaa na kukimbia kutoka kwenye uoga, kwa sababu ikiwa mtu muoga amewekwa kwenye kundi, ameunganishwa pamoja na watu walioandaliwa moto wa milele, Jehanamu, basi inatupasa kuupinga kwa nguvu zetu zote, au kupinga roho inayoitwa uoga kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na kwa moyo wetu wote, kwa juhudi zetu zote tutafute kupingana na kukataa kitu kinachoitwa uoga, kwa sababu uoga kibiblia ni dhambi sawasawa na wachawi, ni dhambi sawasawa na wazinzi, ni dhambi sawasawa na waabudu sanamu, ni dhambi sawasawa na watu waongo. Kwa hiyo uoga, mtu muoga amewekwa kwenye kundi la watu ambao wanakwenda kuingizwa katika moto wa milele. Unaweza ukaelewa vizuri sasa. Ndio sababu Mungu hakutupa roho ya uoga, lakini ametupa roho ya nguvu na ya upendo, ili kwamba tusije tukawa miongoni mwao wanaoenda kuangamia. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na kusii katika jina la Yesu, nami naomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze sasa unapoendelea kutafakari ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, katika maisha yako, usikubaliane na kitu kinachoitwa uoga, roho ya uoga, kwa sababu waoga watakwenda kutupwa au wameandaliwa kutupwa sehemu moja na wachawi na waabudu sanamu. Kwa unaweza ukaangalia ukafikiri madhambi hayo mengine ni makubwa, alafu ukafikiri uoga ni kitu cha kawaida. Uoga ni dhambi moja kubwa, na hii ni dhambi ambayo imejificha. Kwa kati ya dhambi ambazo zimejificha, mojawapo ni uoga. Siku nyingine nitakwambia tena dhambi nyingine ambayo imejificha na inawatesa tena watu waliookoka. Na huu uoga pia ni dhambi inayowatesa, inasumbua watu wengi, tena na waliookoka, wanaomwamini Yesu, wa Kristo. Simaanishi na watu wengine hawatesi, lakini nataka niseme na hao ambao Mungu tayari alishawapa roho ya nguvu, roho ya uweza, roho, moyo wa jasiri, wa shujaa. Mungu ndicho alichotupa. Ametupa roho ya upendo, roho ya nguvu, sio roho ya udhaifu, sio roho ya hofu na mashaka, kwa sababu hofu Ni utumwa. Roho ya uoga inatuweka kwenye utumwa. Kwa hiyo dhambi iliyojificha na ambayo ni mbaya kabisa na watu wengi hawajui. Inawezekana sasa hivi unaponisikiliza unachukulia kawaida, lakini fikiri kwamba anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na waabudu sanamu na wazinzi na waasherati na waongo wote, anasema wote wanaenda kuwekwa sehemu moja katika tanuru la moto, katika ziwa la moto. Sasa kwa nini uendelee kutembea na uoga? Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, leo vua roho ya uoga, vua ndani ya maisha yako, kataa, simama imara. Mungu aliyekuumba anakujua. Usikubaliane na kitu kinachoitwa uoga. Chukua maamuzi. Roho Mungu amesema na wewe, chukua hatua ya kuamini, chukua hatua, fata njia ya Bwana, msikilize Bwana, usitembee katika uoga tena, kwa sababu uoga ni roho, tena ni adui huyo, ni shetani anakujaza uoga, ushindwe kufanya mambo kwa usahihi, kwa wakati na kwa imani, alafu ufanye kwa mashaka mashaka na vitu viharibike. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na uvuliwe hilo na uondolewe hiyo ndani ya moyo wako. Moyo wako ujazwe furaha, ujazwe nguvu, ujue ya kwamba Mungu muumba wako katika Yesu Kristo hakukupa roho ya woga, hakukupa hiyo, haitoki kwake hiyo, inatoka kwa adui. Unatembeaje na kitu cha adui? Katika jina la Yesu lazima tupambane kukivua, kukikataa, kukipinga, kwa sababu ni cha shetani. Baba yetu anayetupenda hajatupa hicho, si cha kwake. Kataa dhambi hii mbaya, ikataa. Kataa dhambi hii mbaya. Nasema nawe kwa upole kabisa na kwa upendo kabisa, vua, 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 pinga kitu kinaitwa uoga kabisa. Maanake hii nimepata kuona kwa ndani na imeendelea kusema ndani yangu, na nimechunguza nikakuta watu wengi wengi wanasumbuliwa kitu kinachoitwa uoga. Nguvu ya Mungu ikusaidie, Roho Mtakatifu akujaze, akuwezeshe, ili usitembee tena katika hofu na uoga, usitembee tena katika nguvu hii ya uoga, maana ni nguvu. Uoga ni nguvu inasukumia watu mashimoni. Uoga ni nguvu inasukumia watu kwenye umasikini. Uoga ni nguvu ya shetani, ni uharibifu wa shetani unaosukumia watu kwenye mabalaa, kwenye hasara. Mwingine ana pesa ameshindwa kufanya biashara, anaogopa hiyo pesa itapotea. Unakuwa sawasawa na yule aliyepewa talanta, akasema naliogopa nikaenda kuifukia, kwa sababu niliogopa pengine nitaingia hasara na vile na vile na vile. Mungu hataki maneno, Mungu anahitaji neno. Mungu anahitaji uwe shujaa, uamini, mwamini yeye, mwamini Yesu. Tazama Yesu anahitaji uchukue hatua kwa ujasiri, amini, wala usiweke hofu na uoga. Kwa hiyo angalia, usije ukashindwa kuchukua maamuzi, usije ukashindwa kufanya kinachotakiwa kufanya ambacho Mungu anataka kifanyike kwa sababu ya uoga. Na unapoacha kufanya, maana yake ni kwamba una hofu, una uoga ndani yako. Mungu Roho Mtakatifu akuwezeshe, neema ya Kristo ikusaidie, mkono wa Bwana ukusaidie, fadhili za Bwana ziwe juu yako, sauti ya Bwana endelee kusema nawe, roho ya ujasiri ikujaze, roho ya nguvu ikujaze, roho ya uweza ikujaze, roho ya upendo wa Kristo ikujaze, ili hivyo vingine vyote viondoke ndani ya moyo wako, viondoke ndani ya fikra zako, viondoke ndani yako, visikae. Bwana akujaze ile roho yake tena. Kumbuka ulipewa roho atokaye kwa Bwana. Yesu anasema nitamwomba Baba, Yohana 14 kwenye mstari wa 15, 16, 16 pale, Yohana 14:16 sema nami nitamwomba Baba naye atawaletea msaidizi, atawaletea msaidizi akae nanyi hata milele, awafundishe, awaongoze, awatie nguvu. Ndiye Roho wa kweli, yani Roho Mtakatifu. Hata ukiendelea mstari ule wa 17 na 18 anasema sitawaacha yatima, naja kwenu. Yuko nasi. Acha uoga. Nasema na wewe unanitazama na kunisikiliza, acha uoga. Wewe mtumishi, acha uoga. Wewe mwana wa Mungu, acha uoga. Pingana na uoga, kwa sababu sio kusudio la Bwana wala mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu. Mungu ametupa roho ya nguvu na ya uweza, roho ya kushujaa, ili tupambane katika ulimwengu ambao shetani anaachilia roho ya uharibifu kutesa watu.
Neema ya Kristo isikupungukie, na kama ilikupungukia, Bwana Yesu kwa huruma zake akupe tena neema, akushibishe tena, akurudishie tena, akuvute tena. Simama imara tena, chukua hatua sasa ya kufanya kile ambacho ulikuwa unaogopa kufanya. Nenda kafanye katika jina la Yesu. Ilikuwa ni biashara unaogopa kuanza, nenda kaanze kwa jina la Yesu, na usianze bila maombi na bila imani. Imani, maombi, na ianze katika Utatu Mtakatifu na kumwambia Baba, uliyenipa hiki au uliyenipa wazo hili, naanzia hili wazo, nachukua hatua hii kwa sababu najua wewe uko pamoja nami, nawe ndio uliyesema nisiogope, nisiogope, bali niamini tu. Chukua hatua sasa, kafanya. Chukua hatua sasa, katende. Chukua hatua sasa, nenda, wala usihofu wala usiogope. Cha msingi umemsikia Mungu na amesema na wewe, amekuelekeza. Chukua hatua. Bwana alibariki neno lake, akubariki wewe, akuwezeshe wewe. Katika jina la Yesu ninakuombea, akuondoe kwa uweza wake, akujaze nguvu tena, uendelee kujua yeye ni Bwana, yeye ni mfalme na anatenda. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni mkuu sana, umetukuka milele. Namwambia mtazamaji na msikilizaji ambaye ametawaliwa na roho ya hofu na roho ya uoga na mashaka, na vikemea katika jina la Yesu, viharibike na kuachia wana wa Mungu. Umetawala hata watumishi wengine, watumishi wako wewe Bwana, na wameshindwa kufanya mapenzi yako kwa sababu ya uoga. Mungu tusamehe. Inawezekana hata mimi kuna mali nimeenda na uoga na nikashindwa kutimiza mapenzi yako. Nisamehe hata mimi Bwana, nirehemu. Sisi sote watoto wako tunahitaji tuendelee kutambua, kulielewa neno lako kwa kadri ambavyo umeendelea kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya uoga na mashaka isiweze tena ndani ya wana wa Mungu, isiweze tena ndani ya watumishi wa Mungu, maana Mungu hukutupa hiyo, nayo imesumbua wengi kwenye ndoa, imesumbua wengi kanisani, imesumbua wengi kazini, imesumbua wengi katika jamii, katika familia, imetesa, imeharibu mambo mengi katika jina la Yesu. Na kukemea wewe roho, toka ndani ya huyo mtu, achia moyo wake, achia fikra zake, achia maamuzi yake, toka wewe uoga, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, achia nafsi yake, achia sasa kwa jina la Yesu. Upewe neema na Bwana, upewe na uweza na Bwana, upewe kusimama imara. Bwana akuwezeshe tena kwa uweza wake na nguvu zake, kwa jina la Yesu Kristo. Akufadhili Bwana, tiwa nguvu mpya sasa, tiwa nguvu mpya sasa, tiwa nguvu mpya sasa. Roho wa neema akujaze, Roho wa uweza akujaze. Inuka, tembea, inuka tena, inuka tena, simama tena, mara hii tena, inuka kwa uweza wa Bwana. Nenda kaseme, nenda katende, nenda kafanye, nenda sasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana yu tayari kutusaidia. Mungu hahitaji watu waoga waoga. Mungu anahitaji watu jasiri. Mungu anahitaji watu shujaa. Mungu hahitaji watu waoga. Toka kwenye uoga wewe, acha uoga, acha mashaka. Mungu hahitaji kutumia watu wa namna hiyo, anahitaji kutumia watu waliojaa moyo wa ushujaa, moyo wa ujasiri, wasiogopa. Kwa jina la Yesu Kristo, nenda mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Pokea hizo nguvu zijaze juu yako, huo ujasiri ujaze moyo wako na fikra zako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, saidia mtu huyu katika jina la Yesu. Wengine wanaogopa kufa kwa sababu ya mambo yaliyowakuta au taarifa walizosikia kwa daktari. Achiliwa na huo uoga, achiliwa na hayo mawazo ya kufa. Toka hapo kwa jina la Yesu. Hautakufa kwa jina la Yesu. Hautapata hasara kwa jina la Yesu. Hautashindwa kwa jina la Yesu. Hautapotea kwa jina la Yesu. Nimetamka amini, amini, amini kwa jina la Yesu. Na ubarikiwe sana na Bwana wa mabwana kwa utukufu wa jina lake. Amina, amina, amina. Karibu tena na tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike ili wengine waendelee kufurahi. Ni muhimu kusubscribe kwa sababu endelee kupata hizo huduma kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Endelea kutiwa nguvu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa utukufu wa Yesu. Amen. Amen.